Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpendwa msomaji wa magazeti ya MCL. Leo tunayo magazeti matatu ambayo ni Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni wito wa Rais Magufuli kwa mashirika na taasisi za serikali kutoa gawio na mapato ghafi wanayopata. Na katika habari hiyo tunaona mashirika hayo yametoa gawio pamoja na mapato ghafi. Kusoma zaidi habari hiyo, pata gazeti la Mwananchi. Tunayo pia habari inayohusu hukumu ya washtakiwa waliokuwa wakihusishwa na mauaji ya bilionea Erasto Msuya. Katika habari hiyo utaona washtakiwa watano wamehukumiwa kunyongwa. Pata uchambuzi wa kina wa kesi hiyo iliyonguruma kwa muda mrefu katika gazeti la Mwananchi imeelezwa. Vile vile tunayo habari ya ripoti ya mauaji ya watu 65 waliojiua katika ndani ya miaka miwili katika mkoa wa Geita. Pata gazeti la Mwananchi usome habari hiyo kwa undani. Katika gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele inahusu gawio pamoja na mapato ghafi ya mashirika ya umma kwa serikali. Katika habari hiyo gazeti la Thecitizen linasema sheria ya kubana matumizi imefanikiwa kuiwezesha serikali kupata mapato mengi tofauti na ilivyokuwa awali. Pata gazeti la Thecitizen upate habari hiyo kwa kina, ujue kwa nini sasa serikali inatangaza mapato hayo na jinsi ambavyo imefanikiwa kukusanya mapato. Vile vile tunayo habari ya sababu za kuzorota kwa biashara kwa wadau wa Afrika Mashariki. Soma gazeti la Thecitizen utajua sababu hizo. Vile vile tunayo habari pia ya bilionea Msuya iliyopo katika gazeti la Mwananchi. Katika Thecitizen nayo imepewa kipaumbele. Ukipata gazeti hilo nalo utaisoma kwa undani. Katika gazeti la Mwanaspoti tunazo habari za michezo. Katika gazeti hilo habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusu kambi ya Simba iliyoko huko Uturuki imepamba moto. Pata gazeti la Mwanaspoti usome habari hiyo kwa undani. Vile vile baada ya Yanga kumpoteza kiongozi wake Sanga, sasa inaweza ikapata mbinu mpya, na mbinu hizo zimetolewa na Aden Rage. Pata gazeti la Mwanaspoti ujue ni nini alichowaambia mdau huyo wa soka wa muda mrefu. Katika habari za michezo za kimataifa tunayo habari inayosema Ozil ameiacha Ujerumani na kuondoka kwake kumeigawa timu ya nchi hiyo. Pata gazeti la Mwanaspoti usome habari hiyo kwa undani. Kwa habari hizo pamoja na habari nyingi kemkem na uchambuzi uliomo katika magazeti hayo, pata magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Vile vile usiache kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti yetu ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram. Na vile vile usiache kusubscribe ukurasa wa YouTube wa Mwananchi upate habari nyingine kwa undani ikiwemo pia video za matukio mbalimbali. Vile vile usiache kutembelea tovuti za magazeti hayo ambazo pia zina habari kemkem zilizojiri siku hiyo na uchambuzi wa kina wa habari hizo.